Karibu tena, karibu katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20 Aprili 2024. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Ni dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba, mechi ambayo wananchi wao wameamua kuifanya kama siku ya mwananchi kwa namna ambavyo wanasema na maandalizi jinsi ambavyo yalivyo. Wao ndio wenyeji na wao ndio ambao wamejiandaa na kuhakikisha kwamba wanajaza mashabiki katika mchezo huu, na tumeshuhudia hamasa jinsi ambavyo imekuwa. Sasa leo ndio leo, wanakuambia kivumbi na jasho kitakwenda kutiririka na kutimka katika dimba hili ndani ya nyasi za Benjamin Mkapa. Dakika 90 zinakwenda kuzungumza leo saa 11 kamili za jioni. Lakini kabla ya mchezo, sisi tupo hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kinaendelea na kuona hali ilivyo katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Wanaita Wazee Day, wameamua kuwaachia wazee waweze kuicheza hii mechi leo. Kisasi kinakwenda kulipwa, wanakuambia kisasi al-haq, kisasi ni haki, kitalipwa au itakuwa tofauti. Na wananchi wanasema wataendeleza moto ule ule kuhakikisha kwamba wanashinda na kumuonea mtani wao katika mechi zao. Mara ya mwisho ni 5-1 ilikuwa hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo hii nini ambacho kinakwenda kutokea ni swala la kusubiri, lakini sisi tunakujuza hali ilivyo, na inaonekana hamasa ni kubwa kwa upande wa mashabiki wa Yanga, na tunachokiona kuanzia kwenye safari, wakati tukiwa safarini, magari mengi ambayo tumeyaona ni mashabiki wa Yanga. Hatujaona gari hata moja la mashabiki wa Simba ambao wanatokea mikoani kwa ajili ya kuja kushangilia ama kuishabikia timu yao katika mchezo huu wa leo. Zaidi tumeona mashabiki wengi ni wa Yanga. Hata ukija hapa uwanjani, mashabiki wengi ambao wanaonekana hapa ni mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa kwa kiasi kubwa. Mashabiki wa Simba hakuna gari ambalo na stickers labda za mashabiki wa Simba kama ambavyo tumezoea, lakini tunachokiona hapa hata sura ambazo zinaonekana ni za kijani na njano ambazo zimevaa jezi za namna hiyo. Mashabiki wa Simba hawaonekani. Je, inawezekana wamekata tamaa na wamekatishwa tamaa na mwenendo wa timu yao, lakini pia inawezekana wanaogopa kutokea kile ambacho kilitokea katika mchezo wa kwanza kutokana na ubora wa mpinzani wao. Yote hayo inawezekana ikakupa majibu kutokana na namna ambavyo kinakwenda kutokea katika siku ya leo. Lakini wacha tusubiri kuona. Kwa sasa tukujuze kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Mini Top Score Refuta, jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, moja kwa moja nikitoka nikata tiketi yangu kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa nipo katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nipo na Jovin Machele kwa uzuri kabisa, tukisaidiana kupeana nguvu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Azania Benki ndio ambao wanatupa nguvu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Tunaisherehesha vyema dabi ya Kariakoo. Karibu utazame, karibu ushuhudie. Hii ni Uhondo TV.